TANAPA Dodoma, wakuu wa mashirika na taasisi zote ambazo ziko hapa siku ya leo, mabenki, wadau wetu wote wa utalii. Nimeona kampuni mbalimbali zimeweza kuhudhuria hapa, makamishna wote wasaidizi wa uhifadhi, ofisi ya kanda, ofisi ya taifa Ruaha, Katavi, Kitulo, wataalamu wote kutoka taasisi za serikali, wakurugenzi, madas na maafisa mbalimbali wa kutoka kwenye mashirika yetu ya serikali, TARURA, TANROADS, TANESCO na kadhalika, wawakilishi wa wawekezaji pamoja na wawekezaji wa hifadhi zetu za taifa, ndugu waandishi wa habari wote, naona leo tumepata baraka ya kuwa na waandishi wengi sana. Karibuni sana Iringa, mabibi na mabwana. Kwanza nianze kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kukutana katika mkutano huu muhimu sana kwa maendeleo ya utalii wa nyanda za juu kusini. Pili, niwashukuru na niwakaribishe sana Iringa wale wote ambao wametoka katika mikoa mbalimbali na wilaya mbalimbali nje ya mkoa wetu wa Iringa. Kwa ujumla wake naomba niseme karibuni sana kwenye mkoa wetu wa Iringa. Ndugu washiriki, sekta ya utalii ni moja katika sekta muhimu sana kwenye maendeleo ya nchi yetu. Sekta hii inachangia takribani asilimia zaidi ya 17 kwenye pato la taifa. Katika mchango wa fedha za kigeni au kitaalamu forex, sekta ya utalii inaingiza asilimia 25 ya fedha zote za kigeni zinazoingia kwenye nchi yetu. Ni dhahiri kwamba mchango huu ni mkubwa sana. Ni mkubwa kwa taifa, lakini ni mkubwa kwa maana ya kuchangia uchumi wa nchi yetu na maendeleo ya wananchi wetu kwa ujumla wake. Hatuna budi kama nchi kuendelea kutoa kipaumbele kuiboresha sekta ya utalii na kuhakikisha inatoa mchango mkubwa zaidi kwenye pato la taifa. Ndugu zangu, takwimu za utalii, nataka nianze kidogo kuonyesha takwimu ambazo zimesomwa hapa. Zinaonyesha idadi ya watalii wanaotembelea nchi yetu iko kati ya milioni 1 mpaka milioni 2 kwa watalii wote wanaotembelea Tanzania kwa mwaka. Lakini idadi kubwa zaidi ya watalii kati ya hao wanatembelea vivutio vilivyoko kaskazini mwa Tanzania. Kizungumza mbuga zilizoko Arusha, Mlima Kilimanjaro na maeneo yake, ukienda Manyara, Serengeti, Ngorongoro, haya ndiyo maeneo yanayoongoza kwa idadi ya watalii wanaotembelea kwenye nchi yetu. Lakini ukirudi kwenye maeneo yetu ya ukanda wa nyanda za juu kusini, hifadhi ya taifa ya Kitulo inatembelewa na watalii 500 mpaka 600 peke yake kwa mwaka. Pale wamejaribu kutengeneza picha fulani inayoonyesha uzuri wa Kitulo. Kuna maua mazuri sana. Msijafika. Na nilikuwa sijui Kitulo kwa kweli mpaka nilipokuwa mkuu wa mkoa wa Iringa. Lakini watalii wanaofika pale ni 500 mpaka 600. Katavi National Park watalii 13,000 mpaka 14,000 kwa mwaka, kuanzia Januari hadi Disemba.
Lakini ukija Ruaha National Park ambayo ina kilomita za mraba zaidi ya 42,000, ndio mbuga kubwa kuliko zote Afrika. Inapata wageni 23,000 mpaka 25,000 kwa mwaka. Ukipiga hesabu watalii wanaokuja nyanda za juu kusini peke yake, maanake ujumlishe Kalenga, jumlisha na vivutio vingine ambavyo vina complement kwenye hivi, hatufiki watalii 50,000 kwa mwaka kwenye ukanda wa nyanda za juu kusini. Hii ni idadi ndogo sana ya watalii. Kwa hiyo tunayo kazi kubwa ya kufanya. Lakini haina maana kwamba ukanda huu wa nyanda za juu kusini hakuna beauty, hakuna uzuri, hakuna vivutio. Viko vivutio vingi sana. Lakini sehemu kubwa ya vivutio hivi ama havijulikani vizuri, havijatangazwa vya kutosha, au vina changamoto ya miundombinu. Sababu moja ya sababu iliyofanya kaskazini itangazwe sana na ipate wageni sana ni kwa sababu kwanza, vivutio vingi vya kaskazini viko karibu karibu. Pili, kaskazini ilifanikiwa kupata bahati ya kuwa na miundombinu mizuri kwa haraka. Lakini tatu, vyombo vyetu vya utalii, hata Wizara ya Utalii iliweka nguvu sana kwa miaka mingi kutangaza vivutio vilivyoko kaskazini na Zanzibar kuliko maeneo mengine ya nchi. Huu ndio ukweli ambao umetufikisha leo tuko chini ya watalii 50,000 kwenye nyanda za juu kusini. Na ndugu zetu wa bodi ya utalii siwalaumu, lakini kwa miaka mingi wametumia nguvu zao nyingi sana kutangaza vivutio vya Zanzibar, vivutio vya kaskazini, na unaona jitihada ndogo inafanyika kutangaza vivutio vya nyanda za juu kusini na maeneo mengine ya nchi. Sasa wakati umefika wa nyanda za juu kusini kuweka mipango na mikakati madhubuti kuhakikisha ya kwamba tunaongeza idadi ya watalii wanaotembelea kwenye mikoa yetu hii ya nyanda za juu kusini. Lakini ili kuvutia watalii, jambo hili haliwezi kuja kwa bahati mbaya. Linahitaji vitu vikubwa vitatu. Cha kwanza, tunacho vivutio. Tunavyo vivutio. Vivutio vizuri sana vipo. Cha pili, tunahitaji miundombinu mizuri. Barabara zetu, huduma za maji, viwanja vyetu vya ndege, na serikali ya awamu ya tano imeanza kufanya kazi kubwa kwenye eneo hili la miundombinu na huduma. Uwanja wa ndege wa Songwe unafanya kazi, na sisi tumefanya jitihada kubwa Iringa kuhakikisha uwanja wetu wa ndege unaanza kufanya kazi. Kwenye shirika letu la ndege la ATC walipanga ndege ianze kutua Iringa mwaka 2022. Lakini sisi tukasema hapana, tunataka ndege ianze kutua 2019. Na tulifanya mobilization ya resources zaidi ya bilioni 3.6 kutoka kwa wadau mbalimbali, taasisi mbalimbali za serikali. Kazi kubwa ikafanyika na ndege ikaanza kutua pale Iringa. Kinazo taarifa kwamba wenzetu wa Katavi nao uwanja wao uko tayari katika hatua za mwisho kuweza kupokea ndege. Kwa hiyo eneo la miundombinu, ndugu zangu, halikwepeki. Ni eneo muhimu na nyeti katika kuhakikisha tunakuza utalii. Lakini tunaendelea na mapambano hapa Iringa. Barabara yetu ya kutoka Iringa mpaka Ruaha kilomita 104 ina kipande kikubwa sio kizuri. Tunaendelea kufanya kazi Na tayari yako mazungumzo mazuri yanayoendelea, na katibu mkuu wa wizara amehakikishia kwamba ndani ya kipindi kifupi, pengine bajeti hii, uko uwezekano wa kupata kilomita 50 za kuanzia za barabara ya lami. Maana yake ni kwamba wale waliofanikiwa kwenda Ruaha wanajua kuna eneo barabara ni korofi sana, ina mashimo sana, ina mawe sana, na yenyewe ni moja ya kikwazo kuhakikisha watalii wanaongezeka kwenye mbuga yetu ya Ruaha. Lakini uwanja wetu wa ndege wa Iringa pia uko kwenye mkakati wa kupanuliwa, mbali na juhudi tulizozifanya ili ndege kubwa zaidi ziweze kutua hapa. Kwa hiyo eneo hili la pili la miundombinu na huduma ni moja katika maeneo muhimu sana ya kukuza utalii katika sehemu yoyote ile. Lakini ukienda kwenye huduma bado, sekta ya hoteli bado. Tumeambiwa hapa Ruaha National Park peke yake ina vitanda 537 ndani. Mmoja wanataka kwenda Ruaha kwa mpigo, watakosa mahali pa kukaa. Sekta ya hoteli hapa kwangu kila siku na watania watani zangu wa Hehe, bado hatujafanikiwa kuwa na hoteli nzuri. Na hili nalisema mara kwa mara ili kuwapa challenge. Hoteli nyingi nimekuta zinajengwa kando kando ya barabara. Bodaboda anapita, bajaji anakimbizana, polisi anakimbizana na wazururaji. Hapa mtu ameweka hoteli ya billions of money. Sasa mimi huwa nawatania kwamba bado hakuna mtalii anayetaka kulala sehemu ambayo akitoka kwenye balcony chini anaona bodaboda anafukuzana na trafiki, chini anaona makelele ya wauza mitumba, makelele ya machinga wetu. Mtalii anataka kupumzika. Mtalii anataka kuona uzuri, uoto wa asili, milima mizuri, na vyote hivi tunavyo kwenye nyanda za juu kusini. Ziko jitihada zinaendelea kuboresha sekta hii ya huduma ikiwemo sekta ya hoteli. Na sisi tumetenga eneo kubwa sana Kihesa Kilolo, ukiwa unatoka airport mkono wa kushoto kuna eneo lina mandhari nzuri sana. Wakati ukifika, wadau njooni muombe viwanja vya kujenga mahoteli, mjenge loji za kisasa. Lakini unapozungumza sekta ya huduma, maana yake unazungumza pia na sekta ya chakula. Tunao wapishi wazuri nyanda za juu kusini ambao tunaweza tukawashindanisha na kaskazini na Zanzibar, wapo? Au bado tunapika ugali wetu wa kienyeji na ubwabwa wa kienyeji? Tunao wahudumu, tunavyo vyuo vya kufundisha wahudumu wazuri. Kwa hiyo unahitaji kuwekeza kwenye vyuo vya utalii ili uwafundishe watu kupika, uwafundishe kutandika vitanda, uwafundishe hospitality, uwafundishe huduma. Sekta hii bado. Sasa mtalii akitoka kaskazini anaweza akanywa chai au Zanzibar, akishafika hapa Kitulo au Ruaha anataka akinywa chai iwe na ubora kama ule ubora wa chai aliyokunywa Zanzibar. Akiona menu iwe na vyakula ambavyo anaweza akavishindanisha na maeneo mengine ya nchi na nje ya nchi. Lakini sekta ya tatu au eneo la tatu ni mikakati gani tunaiweka kwa pamoja, private sector, serikali na wananchi kwa ujumla. Na nikizungumza kwenye mikakati, maana yake tunazungumza kuhusu mikakati ya taasisi zetu kama bodi ya utalii, TANAPA. Mikutano kama hii ni muhimu sana. Lakini la pili, vyombo vya habari, na leo wako wengi sana, wanatoa nafasi gani kwenye kutangaza utalii wa kusini?
Habari za vivutio vya utalii vilivyoko kusini vinapewa nafasi kwa kiwango gani kwenye vyombo vya habari? Kama nilivyosema mwanzo, TTB wamefanya kazi kubwa sana, tangaza sana the big five, Ngorongoro Crater, ukienda mlima Kilimanjaro, ukienda wapi. Sasa wakati umefika wa vyombo vyetu vya habari kuwa na mkakati maalum wa kuiibua kusini, mkakati maalum wa kuitangaza kusini, ili kusini itajwe, Katavi itajwe, Kitulo itajwe, ile beauty ionekane, Ruaha National Park watu wajue nini kuna nini ndani mule ndani ya mbuga yetu ya Ruaha. Lakini mkakati huu lazima uende sambamba na taasisi zetu zilizopewa mamlaka ya kutoa huduma, TARURA. Je, watu wana barabara nzuri kiasi gani kutoka pale kwenye junction kwenda Kitulo? Umeme TANESCO, TANROADS. Kwa hiyo utaona kwamba ni lazima tuwe na mkakati shirikishi, sekta binafsi, vivutio vyenyewe na taasisi ambazo zinaratibu vivutio, lakini miundombinu kwa ujumla wake, sababu hakuna mtalii ambaye anataka kutembea kwenye barabara mbovu. Hii ni kazi yetu sote. Lakini nchi yetu inaendelea kufanya vizuri kwenye sekta ya utalii. Rais amenunua ndege za kutosha. Viwanja vya ndege ambavyo vinakwenda kufanyiwa ukarabati na ujenzi ni vingi, hata katika bajeti hii. Kwa nini serikali inafanya hivi? Takwimu za mwaka 2015, South Africa ilipokea watalii milioni 15 kwa mwaka. Morocco milioni 12, Egypt milioni 11.3, Tunisia milioni 8.3. Wakati huo sisi Tanzania tulikuwa milioni 1.3. Kwa hiyo tukifanya mara tano zaidi, maana yake utalii peke yake unaweza kuchangia asilimia 17 mara tano ya pato la taifa, ambalo itakuwa ni zaidi ya asilimia takriban 70-80. Kwa hiyo ndugu zangu, ziko nchi hazina jambo lingine lolote lile la maana, hawana madini, hawana gesi, hawana chochote kile, wana utalii peke yake. Wanaendesha nchi, wanalipa mishahara, wanaajiri vijana. Ndani ya bara letu la Afrika mwaka 2012 sekta ya utalii peke yake ilichangia dola bilioni 36. Dola bilioni 36 Afrika. Watu wa hesabu shilingi ngapi hizi? Trilioni ngapi? Zaidi ya takriban trilioni 80. Sasa tukimega sisi peke yake, na hii ni kwa mwaka, tukapata trilioni katika hizo tukapata hata trilioni 10 tu, tuko mbali sana. Nataka niwatie hasira kidogo kuwaeleza takwimu hizi ili mjue tuko wapi, na tuna kila sababu Tanzania. Vivutio vikubwa kabisa katika maajabu ya dunia, mojawapo ni Ngorongoro Crater, sio? Mlima mrefu kuliko yote Afrika, Kilimanjaro. Serengeti, beautiful. Sasa unahitaji juhudi za pamoja sasa kufikia na sisi tufike kwenye watalii milioni 10, milioni 10 na kitu. Lazima uwe na shirika zuri la ndege. Lazima pia vyombo vya habari tuyaseme mazuri ya Tanzania. Maana sasa hivi limeibuka wimbi la watu kuisema vibaya nchi.
Imekuwa ni sifa sasa. Mimi nataka kuwaambia hao ambao mnawaona ni wazuri wana mambo mabaya kweli kweli, lakini hawayatangazi. Leo hii mtu akipotelewa na mume wake tu wanadaiana kule, sijui amefanywaje, ametekwa, yani ndio habari kwenye nchi. Lakini fanyeni utafiti. Marekani kidnappings ngapi zinafanyika kwa siku? Uingereza kidnappings ngapi? Nyingi, hundreds. Kwa sababu unajua maendeleo yanavyokuwa na crime nayo inakuwa. Watu wa jeshi la polisi wanajua. Sasa leo hii sisi kwenye nchi yetu habari mbaya ndio zinakuwa zinapewa kipaumbele. Ikifika Mei Mosi, habari tena nyingine ya kwamba mishahara haijapanda ndio inakuwa kipaumbele. Lakini kumbe tungetangaza uzuri wa Tanzania, tunge generate income kubwa, mambo yote yangekwenda vizuri. Sasa ndugu zangu waandishi wa habari, you have a responsibility. Hii ni nchi yetu. Tuseme Kitulo, tuseme Katavi, tuseme Ruaha, tuseme Ngorongoro, tuseme uzuri wa Tanzania. Unaweza ukaona kama chombo chako cha habari hakina wajibu wowote katika utalii, lakini nataka niwaambie nguvu yenu ni kubwa sana mkiamua kuitumia kwenye kujenga, mkiamua kuitumia kwenye kutangaza utalii kusini, mkiamua kila chombo cha habari kikawa na mkakati wa kutangaza utalii kusini, kwamba katika kila wiki iko siku vivutio vya utalii vilivyoko kusini vinatajwa, hata kama ni kwa dakika 2-3 kwenye chombo chako, kwenye gazeti lako. Tuna uwezo wa kufikia idadi kubwa sana ya watalii katika ukanda wetu wa nyanda za juu kusini, lakini katika nchi yetu pia. Lazima tuwe wazalendo, tuiseme nchi yetu kwa mazuri, kwani haya mabaya tunayoyasema, wako watu kule, ukitweet tu jambo baya, wako watu wanaweza kulichukua lile, akalichukua mtalii mmoja, wakasambaziana kwenye seko yao ya utalii, ukawa discourage watu kuja Tanzania kabisa. Na wenzetu wanaheshimu sana hii opinion ya media, wanaheshimu sana sana. Kwa hiyo nawaomba sana ndugu zangu waandishi wa habari, kwa sababu mko hapa, nyinyi ni wadau muhimu sana. Semeni kuhusu vivutio vya utalii. Na nyinyi mliowekeza kwenye vivutio vya utalii, mahoteli, msio wabahili. Tangazeni. Chukueni vyombo vya habari vitangaze loji zenu, hoteli zenu. Mimi nakwenda Ruaha kule nakuta vitu vizuri sana, lakini havijulikani. Hata watalii wa ndani hawavijui. Sasa tuondokane na ile hali ya kuridhika. Tangaza. Na mimi nimeamua nitabeba timu yangu ya viongozi wa mkoa, takriban viongozi 30, wakuu wa wilaya, wakurugenzi, kamati yangu ya ulinzi na usalama, madasi. Tunataka tukafanye ziara kwenye Ruaha kule, na vyombo vya habari tutavibeba. Ikiwezekana tutakuwa tunarusha live. Sababu nimegundua ziara zangu zile zinatazamwa sana Omani, Ulaya, wapi, napata message nyingi. Kwa hiyo nitakwenda live sasa mbuga kwa mbuga. Tunazunguka tu. Tukifika hapa tunaangalia mnaendeleaje na nini, vyombo vya habari vinarusha hoteli ile nzuri. Tunakwenda lodge nyingine, tunakwenda nyingine, tunakwenda kimkakati sasa. Kwa mtu anafuatilia ziara wakati huo huo anaona kwamba kumbe kusini Iringa kuna vitu vizuri. Kwa sababu media ina nafasi kubwa. Kwa hiyo ndugu zangu ni wawekezaji mliokuja hapa na wale mnaowakilisha taasisi zenu, waambieni mabosi zenu waache ubahili, mtangaze.
Msiishie tu kutangaza huko nchi za, tangazeni. Tunataka tufike mahali kuna kundi la watalii wamekuja, hawana pa kulala, ili akili zichemke. Twende tukajenge hoteli, twende tukajenge lodges nyingine nyingi zaidi. Tumejipanga. Mwezi wa 9 tutakuwa na tamasha la utalii kusini. Tarehe 1 Mei Mosi, Mheshimiwa Rais alisema anataka kufungua utalii kusini na anataka Iringa iwe kitovu cha utalii kusini. Ndio maana mkubwa akishasema naanza kupambana, tukapambana uwanja wa ndege ule ukaanza kufanya kazi. Mwezi wa 9 tutakuwa na tamasha kubwa la utalii kusini hapa Iringa. Niendelee kutumia fursa hii kuwaalika Watanzania wote waje kushiriki. Itakuwa tamasha la kimataifa. Sasa tulipeleka wataalamu wetu wakaenda kujifunza kule Arusha kwenye Kili Fair. Yale maarifa yale wanakuja kuyaleta hapa. Tutaka tufanye tamasha kubwa zuri la kimataifa ambalo tutakuwa na wadau wote, waandishi wa habari, taasisi zote, kuzindua mkakati wa pamoja wa kunadi ukanda wetu wa nyanda za juu kusini katika sekta ya utalii. Lakini sisi Iringa tuna mashamba ya chai. Nitoe wito kwa wawekezaji, kwa wafanya biashara ndani ya Iringa, ndani ya Katavi, Njombe na mikoa yote ya nyanda za juu kusini, ndani na nje ya nchi, njooni mwekeze. Kama kuna wakati mzuri wa kuwekeza kusini, na hasa kwenye mkoa wangu wa Iringa, wakati huo ni sasa. Tutahakikisha unapata umeme, tutahakikisha unapata maji, tutahakikisha hata kama hakuna mpango wa kupeleka barabara, tutatafuta kijiko kitachonga barabara kwenda kwenye uwekezaji wako. Tutahakikisha uwekezaji wako unakuwa salama na unatengeneza mapato wewe na serikali yetu. Tutakusaidia. Huu ndio wakati mzuri wa kuwekeza. Tunaye rais anataka maendeleo, tunaye rais anataka kukuza utalii, lakini mnao wakuu wa mikoa wa nyanda za juu kusini ambao hatutaki kuchelewa hata dakika moja kwenye ishu ya maendeleo. Fursa ipo, njooni mwekeze. Hapa hamna hoteli hapa. Nawatia hasira watani zangu wa hapa kwangu hakuna hoteli. Hakuna. Kama namshangaa hata na mzee wangu Hans Poppe, na yeye pamoja na exposure yake yote, naye anajenga hoteli pembeni ya barabara pale. Haini. Dunia imebadilika. Iringa kuna milima mizuri sana. Kuna mahala ukijenga hoteli, mtu akisimama kwenye balcony akiangalia huko anaona milima, anaona mandhari nzuri. Twende tukajenge hoteli huko. Hizi hoteli za barabarani zile zilikuwa ni za zamani, za wafanyabiashara wale wa mitumba na nini, ambao wanataka akiamka ile alfajiri ameingia stendi ya basi kaondoka. Na wale watani zangu Wasukuma enzi zile walikuwa hawataki kuibiwa, kwa hiyo analala hoteli karibu na barabara. Lakini kwa maana ya utalii, mtalii anataka kupumzika mbali kabisa na kelele za magari, mbali na makelele ya pikipiki. Sasa mzee Bwire hapa kila siku anakimbizana na wahalifu, anataka kupumzika, akapumzike pembeni ya barabara? Haiwezekani. Kwa hiyo lazima tubadilishe fikra na mtazamo wa wananchi wetu, wakiwemo wawekezaji wetu. Tubadilishe fikra, tuwekeze zaidi. Nchi yetu katika kipindi kifupi kinachokuja itapata watalii wengi zaidi. Tujipange. Tumeambiwa Ruaha hoteli hazitoshi, vyumba havitoshi, viwanja vipo ndani ya mbuga, nje ya mbuga. Iringa tumetenga eneo la Kihesa Kilolo, mamia ya hekari.
Tutalitangaza hivi karibuni, njooni mjenge hoteli. Na nataka niwahakikishie, chini ya uongozi wangu kama mkuu wa mkoa, hakuna mtu atakaye kusumbua mwekezaji yoyote, awe TANESCO, awe maji, awe nani. Tutahakikisha uwekezaji wako unakwenda kwa kasi na tunakusaidia uwekeze bila usumbufu wa aina yoyote. Kwa hiyo time is now, karibuni sana mje kuwekeza tuweze kujenga na kukuza sekta ya utalii ndani ya nchi yetu. Ndugu zangu, nimezungumza maneno mengi, lakini niendelee pia kutoa wito kwa taasisi zetu. Vikao kama hivi ni muhimu sana, endeleeni kuvifanya, endeleeni kutoa elimu, lakini wakati mwingine tuandae na ziara. Jua hao waandishi huwa wanapenda kuona. Najua kuna waandishi wengine hawajawahi kufika hata Ruaha hapa, na wengine wako Iringa hapa hapa, wengine hawajawahi kufika Kitulo. Sasa nadhani sisi wakuu wa mikoa tuko tayari. Nyie mkijipanga tu mkatengeneza ziara moja hivi, tutembee na waandishi waone, tufanye branding ya vivutio vyetu vilivyoko nyanda za juu kusini. Ndugu zangu waandishi wa habari, nawapigia debe ili mtusaidie kutangaza vivutio vyetu vya kusini. Baada ya kusema maneno haya, niseme tena kwamba sasa mkutano huu nimeufungua rasmi. Karibuni sana, najua tutakuwa na mjadala mpana wa kuweza kujadili namna gani tunaweza